Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Godbless Lema ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Frank Mwakajoka mbunge wetu wa Tunduma, pamoja na mwenezi wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Agnesta. Kwa kweli tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kuwa nasi na kutufariji. Lakini kama mlivyoona tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe amefika salama na tayari tumeshamkabidhi kwa maafisa tabibu katika hospitali hii ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Kazi kubwa iliyobakia sasa ni ya wao kuweza kumfanyia uchunguzi kama ilivyokuwa lengo letu la kumsafirisha na kumleta Dar es Salaam kwa ajili ya kupata uchunguzi zaidi na kupata matibabu zaidi. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wabunge wetu. Niwashukuru sana wabunge wa Chadema kwa namna ambavyo wameonyesha mshikamano mkubwa tangu jana majira ya saa 7 usiku tukio hili lilivyotokea. Waliamshana wakahakikisha kwamba mwenyekiti anafikishwa hospitali salama, anakuwa chini ya mikono salama, lakini pamoja na mambo yote hayo kuhakikisha kwamba kunakuwa na mawasiliano yenye tija na kutoa kila aina ya ushirikiano na msaada kufanikisha kwamba mheshimiwa mwenyekiti aweze kufikishwa hapa kwa ajili ya matibabu zaidi na uchunguzi zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana waheshimiwa wabunge, na ameendelea kuonesha spirit ile ile ya kichadema Chadema kwamba la mmoja wetu ni la kwetu sote, sio awe mwenyekiti asiwe mwenyekiti, lakini nadhani jamii imekuwa ikiona silaha pekee Chadema tuliyokuwa nayo dhidi ya maonevu tunayoyapitia katika nyakati hizi ngumu, katika uvuli huu wa umauti, imebakia kuwa ni umoja wetu. Kwa hiyo tuwashukuru sana, ni watake tu wanachama wetu kwamba wasubiri kupata maelekezo zaidi kutoka kwenye chama, nini ambacho tutawaelekeza, na bila shaka tutakuwa tena na kikao kingine na uandishi wa habari kesho, kutegemeana na vipimo vitakavyochukuliwa ili tuweze kutoa update kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla. Tunawatakia kila laheri, na kikubwa zaidi tuendelee kumwomba Mungu basi amjalie Mheshimiwa Mwenyekiti arejee haraka kwenye majukumu yake, kwa sababu hiki pengine ni kipindi tunachomhitaji kuliko kipindi kingine chochote. Na nafikiri mnaelewa tunapokuwa katika nyakati kama hizi tunahitaji kuona leadership, na leadership inatolewa na mwenyekiti pamoja na sisi wasaidizi wake, lakini yeye kama kiongozi mkuu tunamuomba na tunawaomba sana Watanzania wamuombee. Hali yake sio nzuri sana. Hali yake sio nzuri sana kama mlivyoona tulivyompokea. Kwa hiyo tuendelee kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ili apone haraka na malengo ya watesi wetu yasitimie, na badala yake iwe tofauti na aje atuongoze na afurahie ushindi wa 25 Oktoba. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Runway 09, we start speed 100, 10 knots, runway 09, clear to land.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.